Habari yako dada?
Nzuri, za kwako?
Salama. Samani dada, kuna kitu nilikuwa naomba unisaidie.
Bila samahani.
Kuna hizi dawa hapa nimezikuta kwenye begi la mdogo wangu, lakini sifahamu zina kazi gani. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kujua anaumwa nini ambacho mimi sijui.
Umesema umezitoa wapi?
Kwenye begi la mdogo wangu.
Ana miaka mingapi?
Ah, ni binti wa miaka 18.
Sasa dada, hizi dawa zinaitwa ARV na ni dawa kwa ajili ya kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Inawezekana mdogo wako akawa ni mwathirika.
Eh?
Ndiyo, ndo kazi yake hii dawa.
Asante dada.
Dada, umesahau dawa zako.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry.
Kwaje unaingia nyumba za watu bila hodi?
Bila shaka wewe ni mtu ambaye nimeambiwa na Tom.
Tom, umeongea naye?
Ya. Tom nimeongea naye, ameniambia kuna msichana wa kazi amemwacha hapa, nitamkuta.
Msichana wa kazi, mimi.
Nimekuja kukupa taarifa kuwa mteja wa hii nyumba kesho anahitaji kuhamia. Hivyo basi ni vizuri au ni vyema ukaondoka leo hii.
Kwani wewe ni nani? Na Tom yuko wapi?
Mimi ni mmiliki wa nyumba hii, ila kwa sasa hii nyumba nimeuza. Na kama Tom hajakuambia ukweli, Tom ameamua kurudi kwenye familia yake, kwa mke wake na watoto wake.
Tom ana mke na watoto?
Ndiyo, labda hajakuweka wazi kujua hili kwa sababu wewe ni msichana wa kazi tu, ila zingatia haya ninayokuambia. Anahitaji kuondoka leo hii. Umeelewa?
Tom, kwa nini lakini? Odi. Odi.
Karibu. Karibu Zawadi. Mbona na mabegi tena unasafiri?
Acha tu dada yangu, yaani hata sijui nianzie wapi. Kumbe ile nyumba haikuwa ya Tom. Tuseme alikuwa anaishi tu pale kama mlinzi.
Wewe hayo umeyatoa wapi?
Leo alikuja baba mwenye nyumba ndio amenipa hizo habari. Na ninavyokuambia ile nyumba imeuzwa. Na kumbe Tom ana mke na watoto.
Mbona hayo mapya? Na yeye yuko wapi? Mbona kakuacha peke yako sasa?
Yaani tuseme tu kama amenitelekeza. Ndio maana nimekuja kwako unisaidie hifadhi dada yangu. Sina pa kwenda.
Kwanza nikupe pole kwa yote ulokutana nayo, lakini hilo swala la kukupa hifadhi haliwezekani kabisa. Kwa sababu gani? Unajua mimi hapa naishi na mpenzi wangu. Haya, wewe nitakuweka wapi?
Nisaidie tu Jeni. Mimi nipo tayari nitalala hata sebuleni. Hapa mjini sina mtoto ninayemfahamu zaidi yako.
Kama nilivyokuambia, pa kukuweka wewe sina. Umenielewa eh? Alafu sasa nikwambie, siku hizi kila mmoja anapambana na hali yake. Kwa hiyo pambana na hali yako.
Dajeni. Odi. Odi.
Za saizi
Nzuri.
sijui nikusaidie.
Samani dada, hivi Aidan nimemkuta?
Aidan simfahamu.
Kwani wewe ni nani?
Mimi hapa naishi mimi na mume wangu, na huyo Aidan hatumjui.
Aidan alikuwa akiishi hapa.
Itakuwa ni mpangaji aliyetoka baada ya sisi kuhamia.
Kwani wewe hapo una muda gani?
Na miezi mitatu sasa.
Unaweza kujua baada ya kutoka hapa alielekea wapi?
Dada, sijui chochote, na kama nilivyokuambia huyo Aidan sisi hatumjui.
Basi sawa.
Haya.
Kafa tayari. Tayari watu sepe tayari. Bado babu.
Bado Yaani hapa bado hapa Unaona
Hamna kitu mo. Hamna kazi, hamna kitu mo kidogo.
Samahani kaka, kwani pale kuna nini?
Ya pale kuna mwizi pale.
Kila siku kila siku.
Kaba sana.
Usishachoka. Yeye mwizi yule pale. Tushapiga tushamuua pale. Sasa tutaki ushahidi.
Watu sepe bwana. Kalala chini.
Aidan, mume wangu.